Among arĩa tũkũhe nduthi icio ithatũ, acio tũkũmahe free of charge. Arĩa angĩ 47 mekũheo nduthi ya ngiri, okorwo nĩ ya 100,000 ũkũrĩha 80%, ũkarĩha 80,000. Ndĩrĩ interest ũkũrĩhio ona nyinyi.
Yeah, welcome back again to DNTV, where I give you the latest trending news about politics, entertainment, celebrities, and also people. If you're new in this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion in the comment section below. So, my people, today we are talking about politics in Kenya. This Kenya Kwanza empowerment, no, not empowerment, it's a fake empowerment program. Why am I saying it's a fake empowerment program? So, August date 10, 2025, only 3 people were given 3 nduthis, and the rest were asked to pay 80,000 in order to get that a motorcycle. Hiyo ni video ambayo mmeweza kuiwatch kwa ya kwanza guys. Mmeweza kuona that this my Kikuyu friend ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah, it's saying that amepatia, Guys, amepatia. Cha kwanza tuichezeshe tena ndivyo muelewe.
So among arĩa tũkũhe nduthi icio ithatũ, acio tũkũmahe free of charge. Arĩa angĩ 47 mekũheo nduthi ya ngiri, okorwo nĩ ya 100,000 ũkũrĩha 80%, ũkarĩha 80,000. Ndĩrĩ interest ũkũrĩhio ona nyinyi.
Yeah, my people, muweza kusikia vizuri Kimani Ichung'wah ambaye ni mbunge wa pale Kikuyu akisema kuwa atapatia only 3 people a motorcycle and the other they will just pay 80,000. Sasa nimekosea, not just 80,000 is a lot of money. So kuongea ukweli wa Kenya, is this real empowerment program or it's fake empowerment program? Because guys, according to the investigation, the 3 who are new faces in that region were seen later entering a truck with 3 nduthi. So hadi hii haikuwa empowerment kwa sababu kama wamepatia watu watatu, acha kwanza tuweke kwa sababu kupatia watu watatu nduthi, hata kama it does not make sense, because kama hao wengine watalipa 80,000, hata ile tu ununue nduthi kwa duka. So hao watu watatu ambao walipatiwa hiyo pikipiki, they were later seen going to the truck wakuwa na hizo nduthi. So kwa hivyo hao watu walikuwa wale wa kulipwa. And that's why Dr. Alfred Matiang'i ambaye alikuwa former security CS aliweza kukuja out aka expose Deputy President Kithure Kindiki because of this fake SHA program. Why? Dr. Fred Matiang'i atakaza, before tuendelee guys, ningependa kwanza tutazame hiyo video ili muweze kusikia vile Dr. Fred Matiang'i alisema.
2 months alone, the deputy president and some group of people have gone there 9 times, a record 9 times, supposedly for empowerment. 100 shillings, 64 shillings, hustling villagers, we are empowering you, and so on. By the way, you don't even need a meeting. When you work, you don't need a meeting. Your work will speak for itself. Ama namna gani? Yeah. Your work will speak for itself. In fact, you will not even need to ask people to re-elect you. People themselves will be saying, let's give these guys another term. If they are going the way they are going, let them complete what they are doing. But what are they going to complete? Nothing. Give you more time to complete nothing.
In that video, Dr. Alfred Matiang'i is saying that This Kenya Kwanza Empowerment Program wanapatia kila mtu like 64 shillings. You know why I'm saying 64 shillings? There's a group of people that have exposed this Kenya Kwanza Empowerment Program na wakasema that it's a circle of 31 people na walikuwa wamepatiwa 2000 only. The leader alipatiwa 2000 only. So that 2000, it's a circle of 31 people. Everybody will get 64 shillings everybody. So 64 inaweza kusaidia na nini? Guys, let's be clear. 64 Kenyan shillings itakusaidia na nini? Hadi huwezi nunua supper hiyo siku because 64 hizo ni pesa kidogo sana. Maybe uchukue kindom kichwani pale ukuje. So guys, hizi vitu ambazo mnaona Kindiki akifanya huku ati empowerment program, eh? Ana influence, unajua wamekuwa ni kama influencers nowadays. Wana influence wa Kenya kwa sababu akipeleka that fake empowerment in Kisii, kuko na mabloga wa government ambao wataanza kuchukua hizo photos warushe pale kwa mtandao. And so many people from another region wataamini kuwa the Kenya Kwanza government is doing a right job for empowering youth and also Kenyans. So hizi vitu mchezo ya taoni tumeijua already. Kenyans tunafaa tufunguke macho. So guys, ndivyo msiseme ni story zangu nasema. Kwanza umeona Alfred Matiang'i akisema, akiexpose Mr. Deputy President Kithure Kindiki kwa kuwapatia 64 shillings na ambazo haziwezi saidia mtu, because to be too real, 64 shillings it's a small amount of money. Kuna hii video ingine ambayo women walikuwa wanasema kuwa this so-called empowerment program by Kenya Kwanza is a biggest scam. Why? Hii video ambayo nataka tuiwatch sai sai. The women are crying, crying after being given only 20 each to boost their business. This is just crazy, Kenyans. How can 20 bob boost your business? 20 bob hadi unanunua tu, unanunulia mtoto sweet 20 bob. Hawezi patia mtu 20 bob ati ade akule lunch. No. So guys, let's watch this video ili muweze kuamini vile ambavyo nasema. Msianze kusema oh, DNTV unapenda kusema mambo ambazo ni fake. Remember to subscribe and also stay tuned. But before tuwachie video, one thing nataka niwaambie Kenyans, open your eyes. Open your eyes. Yeah, only that.
Mikutano ya empowerment inayonuia kuwawezesha Wakenya wa chini sasa inaonekana kuwasononesha, kwani matumaini yao ya kupigwa jeki na kupiga hatua maishani inaonekana kudidimia. Licha ya kujitokeza katika mikutano hiyo kwa wingi, wakiwa katika makundi yao na hata kushuhudia mamilioni ya pesa ikichangishwa na viongozi wa kisiasa, watu hawa wanasema wanapigwa na butwaa kuhusu pesa zinazowafikia.
Kwenda huku nikapewa 2,000. 2,000 ndio hii, sijui nipatie nani? Sijui nipatie nani, sijui nipatie nani, niache nani, na kikundi ni watu 31. Widows and widowers. Sasa sijui nifanye nini. Watafikia nimechukua pesa yao, watakuja kwangu, sijui niseme, sijui nitawaambia nini. Nashangaa.
Aki Bwana Ruto, nilikuwekea kura, si ungetuwekea hata cheki bana, badala ya kuleta cash. Hii cash hata niliona pesa kwa kikapu imejaa. Ome!
Shilingi 2,000 kwa watu 30 ina maana kwamba kila mmoja atapokea shilingi 64 pekee, na shilingi 2,000 kwa Wakenya 20 ina maana kwamba kila mmoja atapokea shilingi 100 pekee.
Hawa mama wangu wote ni wakongwe sana, nilikuja nao jana hapa. Mvua ilitunyeshea Bwana Kindiki, hata I'm very sure uliniona nikidansi huko na Riverera. Tulidansi hapo. Sasa kazi yangu nilikuja kudansi, nikaacha watoto wangu huko. Nimelala kwa mtaro. Kazi yangu ni kudansi.
Kina mama, vijana wanaoishi na ulemavu na wajane wakisema kwamba wanahisi kuchezewa karata kupitia mikutano hiyo ya kuwawezesha.
Acha nione salamu, acha nione salamu, acha nione.
Katika kaunti ya Machakos, kina mama wa kundi la kukuza miche pamoja na vijana wa bodaboda wanadai kwamba ilikuwa mchezo wa pata potea uliochezwa puani mwao na hawakuziona hizo hela.
Na sisi tulienda huko Mumbuni hatukupewa, huko Scott Theological University hatukupewa chochote. Hizo pesa tulishangaa, kwani hao waheshimiwa wanachagua wale wanapea pesa? Kuna people living with disability hawasaidiki.
Tunajiuliza tumepangwa wapi na hii serikali ya Kenya, sababu tushashikana na tukakuwa kwa vikundi na hatukuona chochote kinakuja kwetu.
Mpango huu sasa ukionekana kuzua tumbo joto kuhusu iwapo ni mradi wa busara kuwafikia Wakenya wengi au ni mchezo wa kuigiza wa kutafuta umaarufu kisiasa.